Lakini ni ndoto zilikwama baada ya kupata matatizo hayo.
Haya ni maneno ya Abdulaziz Shambe, mmoja wa waathirika wa ajali ya gari mnamo mwezi wa 8 mwaka 2003 akiwa safarini kuelekea mkoani Tanga, huku chanzo cha ajali kikiwa ni ubora hafifu wa vifaa vya magari pamoja na mwendokasi kama anavyosimulia.
Nilipata ajali mwezi wa 8 tarehe 23 mwaka 2003. Ajali yangu ilitokea mkoani Tanga na ilisababishwa na mwendo kasi na vifaa visivyo na ubora. Maana nikimaanisha vifaa naongelea kwamba tairi. Nilitumia tairi mpya, nilinunua siku hiyo hiyo, lakini hazikuwa na ubora, kwa hiyo zilisababisha ajali baada ya kupasuka. Na kiukweli baada ya kupata ajali zilipelekea kupoteza ndoto zangu ambazo kwanza kabla ya kupata ajali, wiki mbili kabla nilikuwa nikitokea masomoni Sweden. Nilienda kusomea ukocha ngazi ya UEFA, ngazi ya diploma. Lakini baada ya kupata ajali ndio ndoto ziliishia hapo. Baada ya hapo tena nimekuwa katika kuishi katika ulemavu kwa muda mrefu, na hususan unajua ukiwa mlemavu unakuwa sana ni tegemezi. Hata kama unafanya shughuli zako basi unakuwa kwa lazima upate msaada wa mtu. Kwa hiyo unakuwa huwezi kufanya kitu kwa ufanisi, sababu kitu ambacho unachohitaji kufanya wewe sicho utakachokufanyia mtu mwenzako kwa kumtuma. Na vile vile mimi ni mtu mwenye family, kwa hiyo inaniwia vigumu kusomesha watoto wangu sababu kwa sasa wako chuo. Kwa hiyo mahitaji ya chuo ni makubwa. Kwa hiyo ni kufanya biashara kwa kutegemea msaada wa mtu inakuwa ni maisha magumu sana.
Kila mwaka tarehe 15 mwezi Novemba dunia huadhimisha siku ya kuwakumbuka wahanga wa ajali. Na hapa Bwana Abdulaziz anaiomba serikali, wadau wa sheria na taasisi mbalimbali kuangalia upya baadhi ya sheria za usalama barabarani ili kuweza kuepuka ajali hizo ambazo hupelekea vifo vya watu na kuacha watu na ulemavu.
Na kwa kweli naomba serikali na hususan na wanaharakati hasa wa haki za binadamu na wanasheria kuhusiana na hizi sheria za usalama barabarani tuzifanyie maboresho makubwa, kwani sheria hii ni ya mwaka 97, imepitwa sana na wakati. Kwanza kuna alama nyingi za barabarani zimebadilika. Vile vile tunahitaji maboresho makubwa, kwani hata sheria za bima zenyewe hazimkavi mtu anayepata ulemavu. Hususan unakuta mtu kama gari haina comprehensive, ina third party, kulipwa ni ngumu sana, na hata mtu unayempa lift pembeni haimkavi third party. Kwa kweli third party imekuwa ni inawanufaisha wafanyabiashara wa insurance, sio wa watu wa wamiliki wa vyombo. Ni bora serikali itoe oda tu kwamba mtu anayemiliki chombo cha usafiri lazima kiwe na comprehensive insurance kubwa hiyo ambayo itamkava abiria pamoja na mmiliki wa chombo. Vile vile sheria izingatie vyombo vya usalama viwe na ubora, kwa sababu tunamiliki vyombo. Nakuta siku ya usalama barabarani mtu sasa hivi ananunua stika tu anabandika kwenye gari yake, gari inatembea. Ajali inapokuja kutokea, wakija kukagua unaambiwa gari hii haikuwa na ubora. Unajiuliza haikuwa na ubora, lakini imepata wapi stika ile ya usalama barabarani? Kwa hiyo lazima wazingatie sheria ya ubora, ya ukaguzi. Kila gari yenye stika lazima iwe imekaguliwa, na matairi, vifaa vinavyofungwa kwenye magari, spare hizi ziwe na ubora, sio zinaletwa tu mtu anafunga anatumia. Matokeo yake zinaongeza ulemavu nchini, kwani kugharamia walemavu ni gharama, matibabu na nini, lakini tuna uwezo wa kuzuia ulemavu kama tukiamua kwa pamoja, taasisi za sheria pamoja na vyombo vya usalama.
Wito wake kwa wananchi kuelekea siku hiyo ya maadhimisho ya wahanga wa ajali yanayotarajiwa kufanyika siku ya Jumapili, huku akisisitiza wananchi waathirika na wadau mbalimbali wa usalama barabarani kujitokeza kwenye maadhimisho hayo yatakayofanyika kituo cha mabasi cha Ubungo na maeneo mbalimbali ya nchi.
Naomba kutoa wito kwa wananchi washiriki siku ya wahanga wa ajali barabarani, kwani watakaposhiriki watapata elimu kubwa na kujua athari zinazotokana na ulemavu baada ya kupata ajali, kwani ukiwa mlemavu ni changamoto kubwa. Napenda kuwaasa vijana hususan hawa waliojiajiri kwenye usafiri wa bodaboda wazingatie sheria za barabarani na wawe mabalozi wa usalama barabarani. Kwa kweli unapoenda hospitali ya Muhimbili utakutana na vijana wengi ndoto zao zimekatishwa baada ya kupata ulemavu.